Kufuatia kile ambacho kinaendelea siku hii ya leo mara baada ya mchezaji wa Young Africans Feisal Salum kufanyiwa interview au mahojiano ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Power Breakfast ya Clouds FM, kuna sauti ambayo imevuja na kusambaa sana na kusemekana kwamba ni sauti ya siri ya mazungumzo ambayo yalikuwa yakifanyika kabla ya interview ile kuweza kuruka live kwenye Clouds FM siku hii ya leo. Sasa klipu hiyo imeweza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kama haujasikiliza kuna video ambayo iko hapo chini nimekuwekea sauti hiyo ambayo unaweza ukasikiliza kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapo kabla ya interview hiyo kuweza kuruka moja kwa moja kwenye YouTube na kwenye radio. Sasa Jemedari Saidi, mchambuzi huyu wa soka, ameweza kuzungumza ya kwake na kuandika kwenye mtandao wake Instagram juu ya haya ambayo yanaendelea kutokana na hiyo sauti ambayo hivi sasa inasemekana ni sauti ya siri ambayo ina mazungumzo tofauti, ikiaminika kwamba ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanapangwa Feisal Salum aweze kuyazungumza kwenye media moja kwa moja, tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia. Kwenye mazungumzo ya hiyo sauti ni kwamba inaonekana Feisal Salum alikuwa anapangwa aseme kitu fulani kitu fulani kwa ajili ya mkataba wake na kwa ajili ya klabu hiyo ya Young Africans, lakini Jemedari Saidi ameweza kuichambua na kusema kwamba yeye ameisikiliza ile sauti mwanzo mwisho na ameona hamna kitu ambacho ni kibaya kimechozungumziwa na Feisal Salum au na meneja wake na hata na wachambuzi ambao walikuwa wanamfanyia mahojiano hayo siku hii ya leo. Amesema ni kitu cha kawaida sana ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa sababu ilikuwa ni matangazo ya moja kwa moja ambayo hayana edit, yani hayawezi kueditiwa. Ni matangazo ambayo yanaruka moja kwa moja kwenye kituo cha radio na kwenye mtandao wao wa YouTube, ambapo alitakiwa kuelekezwa ni kitu gani cha kuzungumza ili isije ikaleta athari kwenye kituo au kwa watangazaji wenyewe. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya ni kumwelekeza Feisal Salum aweze kuzungumza kitu hiki kitu hiki kwa ajili ya kutengeneza maudhui mazuri kwa ajili ya matangazo hayo ambayo yalikuwa yanaruka moja kwa moja. Hakuna kosa lolote ambalo ameweza kuliona yeye kama mchambuzi Jemedari Saidi kutokana na sauti hiyo ambayo imesambaa kwamba ni sauti ya siri juu ya interview ambayo ilikuwa inaruka siku hii ya leo. Wewe unaweza ukawa ni mdau wa soka. Jemedari Saidi ametoa maoni yake kwamba kitu hicho hakina madhara yoyote na hakikuwa na mashiko juu ya ile interview ambayo ilikuwa inaruka. Ilikuwa ni kulinda tu misingi ya habari na ni kwa sababu ilikuwa ni kipindi kinachoruka moja kwa moja, kulikuwa hakuna kueditiwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna misingi ambayo inatakiwa ilindwe kama wanahabari na mtu ambaye anahojiwa kwa ajili ya kulinda haki na taratibu za wanahabari. Lakini pia wewe ni mdau wa soka, kama unaweza ukawa hauamini hiki ambacho amekizungumza leo Jemedari Saidi mara baada ya interview hiyo, unaweza ukasikiliza sauti hiyo ambayo inasemekana kuwa ni sauti ya siri kwenye video ambayo ipo hapo, nimekuwekea kwenye YouTube channel yetu. Unaweza ukasikiliza na wewe unaweza ukaacha maoni yako. Je, kweli yalikuwa ni mazungumzo ya kumwelekeza Feisal Salum aweze kuzungumza kwa ajili ya kuongopea umma, au ilikuwa ni mazungumzo ya kuzungumzwa kwamba aweze kuzungumza ili kulinda misingi ya wanahabari, na ni kwa sababu ilikuwa ni kipindi kinachoruka moja kwa moja. Unaweza ukasikiliza hapo na unaweza ukaacha maoni yako juu ya hili ambalo linaendelea mpaka hivi sasa juu ya sakata la Feisal Salum na klabu yake Young Africans kwa kesi hiyo kuweza kupelekwa CAS. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Nikukumbushe tu unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.